Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Usemi huu unasadifu jitihada za Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kupitia kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi kwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii baada ya kutupa karata zake katika kuanzisha klabu mbalimbali za kodi katika skuli za sekondari visiwani Zanzibar. Awali uanzishaji wa klabu hizo ulianzia kisiwani Unguja na sasa sarafu imegeuka kwa zoezi hilo kugeukia kisiwani Pemba. Klabu hizi ni endelevu zitakazotoa nafasi kwa shule hizo katika kufahamu elimu ya kodi sambamba na mambo mbalimbali yanayohusu kodi. Wanafunzi waliobahatika kupata elimu ya kodi kutoka ZRA kupitia klabu hizo wanadhihirisha umuhimu wa klabu hizo pamoja na kuonesha namna wanavyofahamu umuhimu wa kulipa kodi mara baada ya kupewa mafunzo na watendaji wa ZRA.
Kodi tunayotoa sisi wananchi inayokwenda kutumika katika kujenga maskuli, kujenga barabara, kujenga miundombinu tofauti ambayo kwa sisi wenyewe wananchi tunarudi kuitumia.
Faida nyingi sana ambazo zinatokana na klabu hii ya ZRA, ikiwemo ni namna gani nchi yetu inaweza kupata mapato ya kuweza kuendesha shughuli zake mbalimbali, hasa hizi za kielimu.
Kuwajenga vijana ambao watakuja kuweza kuhamasisha ulipaji wa kodi, lakini pia kuweza kuhamasisha na wanajamii pia kuhusiana na kodi.
Ili tupate barabara nzuri, tupate maskuli, tupate majengo ya hospitali, tupate maendeleo ya maskuli, tupate kuendeleza elimu zetu za kuanzia za chini hadi za juu. Ni lazima tulipe kodi ili tupate maendeleo hayo.
Ama kwa hakika ZRA inafanya kila jitihada kuhakikisha elimu ya kodi inafika kwa makundi mbali mbali katika jamii na hatimaye kuongeza idadi ya walipa kodi kwa kuhakikisha wanafunzi hao wanakuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari. Safari hii ya kuanzishwa klabu za kodi katika skuli za sekondari kisiwani Pemba inawaibua walimu wa skuli zilizopata nafasi hiyo.
Bila shaka wanafunzi watalichukua na kulipeleka majumbani kwao, kwa sababu wameiona ile namna hii kodi inavyotumika, ambao na wao wanahitaji. Kwanza walipotajiwa tu kuhusu mikopo, wakaona kwamba mikopo ikiwa kidogo manake na wao ndio watafaidika kidogo. Halafu ukiangalia hizo skuli ambazo wanasoma, kama ukiangalia kama skuli zetu zilikuwa ni kuna congestion kubwa sana, sasa zikipatikana kodi maana yake tutanua na miundombinu ya elimu.
Kutokana na elimu tuliopata ya ukusanyaji kodi huu na ulipaji kodi, naamini kwamba wanafunzi watakuwa kama mabalozi na wadau wakuu wa kutoa elimu juu ya ulipaji kodi na faida ya kulipa kodi.
Kodi ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana wetu wamejifunza mengi na wataendelea kuitoa taaluma ambayo imepata kwa vijana wenzi wao ambao wapo hapa shuleni, kwani hawa ni wachache, lakini watapeleka elimu hii kwa wanafunzi wenzi wao, lakini baada ya kutoka hapa watapokwenda mitaani vile vile wataendelea kuisambaza elimu hii.
Ama kwa hakika ZRA imedhamiria kutoa elimu katika kila kona ya jamii kwa kuhakikisha hakuna kundi linaloachwa nyuma katika kuifikisha elimu ya kodi. Na sasa tunapata bahati ya kuzungumza na mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kisiwani Pemba, ambaye yeye anaanza na kutueleza namna klabu hizo za kodi zitakavyosaidia kuandaa kizazi cha vijana watakaohamasisha ulipaji wa kodi wa hiari kwa jamii.
Tumeanzisha hizi klabu za kodi kwa ajili ya kutoa taaluma na kuimarisha shughuli zetu za ukusanyaji za kodi katika kisiwa cha Pemba. Lengo ni kuweka awareness kwa jamii yote na hasa kwenye haya mashule, kwa sababu kwenye mashule ndio kwenye vijana wengi na ndio msingi wa shughuli za maendeleo.
Sambamba na hayo, anatoa wito kwa skuli hizo za sekondari katika kuhakikisha zinaendelea kuzifanya klabu hizo kuwa endelevu.
Kwa hiyo mashule yaliyopata fursa hii Waendelee kuzitumia na tutaendelea kuwatumia mashule mengine ambayo kwamba hajapata fursa hii, ili tuone kwamba jamii yote ya Wazanzibari wamepata uelewa mzuri wa masuala ya kodi, na hii ndio muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Skuli mbalimbali za sekondari kutoka mkoa wa Kaskazini na Kusini Pemba zimepata nafasi ya kuanzishwa klabu za kodi ndani yake. Kwa upande wa mkoa wa Kusini Pemba ni pamoja na skuli ya sekondari Madungu, skuli ya sekondari Shamiani, skuli ya sekondari Mohamedi Juma Pindua na skuli ya sekondari Uweleni. Ama kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba ni skuli ya sekondari Utaani, skuli ya sekondari Chasasa, skuli ya sekondari Konde na skuli ya sekondari Chwaka Tumbe. Ama kwa hakika ZRA inaandaa mpango mzuri kwa wanafunzi hawa ili kuandaa kuwa walipa kodi bora hapo baadaye.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.